Video zile si kweli, ni video ambazo zimetengenezwa za kupotosha, kuharibu sera ya serikali juu ya ujenzi wetu wa soko la Mwanakwerekwe. Kiukweli vile video zilikuwa ni maji ya mvua na si maji ambayo yanazungumziwa kama ni maji ya mikojo, si kweli.
Uongo husambaa haraka kuliko ukweli. Kutokana na video ambayo iliyosambaa katika mitandao ya kijamii hususan TikTok kuonesha soko la Mwanakwerekwe ambalo hivi karibuni limefunguliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kuwa wafanyabiashara wa soko hili wanafanya biashara katika mazingira ambayo sio mazuri kwa afya yao na kwa afya ya mlaji. Sasa VOP TV imeamua kuja kujionea wenyewe, je, jambo hili lina ukweli ama sio kweli? Na kwa bahati nzuri tumekutana na mkuu wa wilaya Bi Hamida akatuelezea kutokana na hili tatizo ambalo limetokea hapa na hali halisi ya wafanyabiashara ikoje mpaka hivi sasa.
Wafanyabiashara wapo kwenye maeneo waliopangiwa, wanafanya biashara zao kama kawaida. Hizo taarifa za kwamba kuna wafanyabiashara wamekaa kwenye maeneo yenye vinyesi si taarifa sahihi, na nyewe wenyewe mkitoka hapa nendeni huko chini mkaangalie, mjiridhishe kwamba hilo jambo halipo. Kulikuwa na watu tu wana utashi wao, na bahati nzuri tumeshakabiliana nao, wamekiri kwamba hilo jambo halipo. Waliamua tu kufanya hivyo kwa dhamira ya kuichafua serikali, lakini wameshaomba radhi, ila kwa sababu ile jambo ni la kuleta taharuki, sisi tumeviachia vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya sheria vichukue hatua kwa mujibu wa taratibu za kimtandao. Kwa wito wangu ni kwamba wafanye biashara, ikitokea tatizo, pana uongozi wa soko, lakini kuna ofisi ya manispaa, ofisi ya wilaya, wazitumie ofisi hizo kupeleka maoni na mapendekezo yao au changamoto wanazokabiliana nazo. Wasikurupuke kukimbilia kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, kwa sababu kila kitu kina taratibu zake. Kwa hiyo tupo, na kwa kipindi hiki cha kuhamia mara nyingi watendaji wapo hapa. Hata mimi mwenyewe mkuu wa wilaya nakaa ofisini na kuja hapa ili nione changamoto zilizopo. Kwa hiyo kama zipo sisi tungeziona, lakini na wao yapo mengine madogo madogo wanayoyaleta tunayarekebisha. Tunachukua hatua hapo hapo, linalohitaji kutafakari na viongozi wetu wakuu tunaenda nalo ili huduma ziendelee. Kijumla soko limeanza vizuri na wafanyabiashara wameshalizoea soko lao, biashara zinaendelea.
Na sasa tumeamua kushuka chini na kujionea ukweli wa jambo hili kwa wafanyabiashara wenyewe ambao wanafanya biashara katika mazingira yale.
Maji si ya kinyesi, ni maji ya mvua, mvua ya juzi ile. Tulipokuja hapa asubuhi ndo tukaona maji hapa. Watu ndo wakasema kama maji ya kinyesi, mvua, wala si ya kweli.
Jamii tunaomba waje kwenye matunda ya embe, ila wasishtuke roho, waje kama kawaida. Yale ni maji ya mvua, ni mistake tu ndo aliingia.
Hii ni Sauti ya Watu, na Sauti ya Watu kazi yake ni kukujulisha nini kinaendelea katika jamii. Mtazamaji, nadhani umeweza kujionea mwenyewe wafanyabiashara hao wametamka kwa midomo yao kuwa kazi ya hii haipo katika soko la Mwanakwerekwe. Nikiripoti kutoka soko la Mwanakwerekwe, ni mimi Rayani Hamadi Faki, nyuma ya kamera Habiba Salum.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.